Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ashukuriwe aliye juu. Tumeweza kuona siku nyingine mpenzi mtazamaji, hii hapa ya Alhamisi tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2017, au sio bwana? Tumekutana tena mpenzi mtazamaji katika damka yetu hii hapa na magazeti. Nikukaribisha kabisa kwa moyo mkunjufu mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nisipoteze muda nianze kukusomea gazeti au magazeti ambayo ninayo hapo mpenzi mtazamaji kwa siku ya leo ya Alhamisi. Moja kwa moja hapa na gazeti la Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia kauli ya Ponda kuhusu Lissu ya amsha dude. Makinda akanyaga nyayo za Kikwete, au sio bwana? Na wanakuambia Kairuki uhakiki wa vyeti ulinitesa. Hilo ndio gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Gazeti la Mtanzania moja kwa moja hapo nakwambia Sheikh Ponda ajitosa rasmi tukio la Lissu. Butiku Nyerere hawakuwa mjinga kufa maskini. JPM ateta na Aga Khan. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Rai mpenzi mtazamaji. Dr. Kigwangalla akalia kuti kavu. Baraza jipya la mawaziri ili hapo. Mtatiro Lissu amenipa ujasiri. Hilo ni gazeti la Rai mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Habari Leo. Habari Leo nakwambia Magufuli Aga Khan punguzeni gharama. Wagombea 8 urais kushiriki uchaguzi wa marudio Kenya. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Nipashe. Nipashe wanakuambia neema ya washukiwa watumishi 10,190. Ukaguzi mkali waja kwa daladala mabasi mikoani. Waziri ashtukia mbinu ufisadi miradi ya maji. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Moja kwa moja tuende kwenye gazeti la Mwananchi, wanakuambia Rais Magufuli Aga Khan wazungumzia mambo matatu. Sheikh Ponda aeleza jinsi Lissu alivyopanga kurudi. Chadema yasema haitarudi nyuma hata siku moja. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Na moja kwa moja niende kwenye magazeti haya upande wake wa michezo. Nianze na hili gazeti la Mwananchi wanakuambia Lwandamina Maximine kujihukumu wenyewe, Yanga FC kutumia Kaunda mwakani, au sio bwana? Na gazeti la Nipashe upande wa michezo wanakuambia Omogi aionya Simba. Ngoma Yanga kukutana Shai, au sio bwana? Hilo ni gazeti la Nipashe katika upande wake wa michezo. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikienda kwenye gazeti jingine hapa la upande wa michezo na kutana moja kwa moja kabisa mpenzi mtazamaji na gazeti la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia Simba ya winda Mtibwa Sugar. Bagamoyo waziteta Yanga Simba. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Rai wenyewe wanakuambia kwa nini Uhuru na CCM Kirumba. Hilo ni gazeti la Rai katika upande wake michezo. Mtanzania wenyewe wanakuambia Yanga yaondoka kwa tahadhari, au sio bwana? Hiyo ni michezo. Na upande wa juu kabisa hapa naona wanakuambia Rick Ross ampa tena Shafu Diamond Platnumz. Tanzania Daima upande wake wa michezo wenyewe wanakuambia bilionea amtibua Mo Simba. Yanga yaifuata Kagera kwa pipa. Jalada la kina Aveva bado bado kwa DPP. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima katika upande wake wa michezo. Sport Leo wenyewe wanakuambia kwamba Mesut Ozil, au sio bwana, yaweza kumkuta ya Sanchez, Ronaldo na mkusanyo wa magari ya kifahari. Na Sport Leo wenyewe wanakuambia Simba FC yawatumia Yanga kuiua Mtibwa. Yajue mataifa 22 yenye tiketi kombe la dunia 2018. Yanga wakifanya hivi tu wamechukua point 3. Hilo gazeti la Sport Leo mpenzi mtazamaji. Na bingwa wenyewe wanakuambia angeweuka. Angeweuka nani sasa mpenzi mtazamaji? Hebu kamata gazeti la Bingwa ile hapo na uweze kujua ambao angeuka ni nani. Bingwa kwa mbele hapo nakwambia Simba wamficha Kamusoko da. Mo apata mpinzani Simba. Na mwanasoka wanakwambia mjipange. Toeni milioni 89 kama mnamtaka bali Man United yaambiwa, au sio bwana? Hilo ni mwanasoka. Na mwanasoka kwa mbele kabisa hapo nakwambia Simba wajanja, machupa wataka wachezaji Simba kukomaa. Hilo ni mwanasoka mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV wanakwambia hii Mwanaspoti wanakwambia show kibabe, au sio bwana? Kwa mbele kabisa Mwanaspoti wanakwambia Simba yaizidi akili Zamalek, au sio bwana? Sanchez Ozil wamuibia Wenger, au sio bwana? Hiyo ndio Mwanaspoti mpenzi mtazamaji, na ambayo inatukamilishia magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji kwa siku ya leo hii hapa Alhamisi nzuri kabisa tarehe 12, au sio bwana? Kikubwa tu mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe, usikose kusubscribe hapa channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV, au kama imeandikwa neno Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia hapo, neno jekundu kabisa hapo limeandikwa Kiingereza subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze ili hapo neno na utakuwa umekuwa wa kwanza kabisa kila siku nitapokuwa na kudondoshia magazeti pamoja na matukio mbalimbali, au sio bwana? Utakuwa wa kwanza kabisa kupata matukio kama haya hapo, au sio bwana? Kikubwa tu taendelea kutucheki tena katika ukurasa wetu mwingine wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV, kwenye Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.